Unaifahamu chumvi?
Ah
Naijua chumvi.
Eh?
ah.
Chumvi, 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 chumvi. Chumvi ya chakula.
Eh, chumvi.
Naijua.
Ushawahi kuishika kile kitone kile cha chumvi kile? Eh?
Yeah.
Kile kitone kile.
Kitone cha kile kidogo kabisa kile. Kile kama kipunje.
Kispon kile, punje.
Kipunje cha chumvi. Sio maisha yetu kila siku jamani, au unataka kuniambia Miguel hujai kushika chumvi?
Ah, kwani kuna mtu amegoma?
Asa napikia nini manake?
Si nauliza tu vijana, bwana, tunatoka kuongea Tony hapa.
Ndio nasema ndio.
Miguel kama hajashika. Kaishika eh. Sasa mimi nataka nikuletee mfano wa chumvi. Hiyo hiyo ndogo ambayo umesema unaishika.
Kile cha mwisho kabisa.
Jamaa wameileta kwenye technology sasa hivi.
Chumvi.
Mfano.
Aha.
Ni kitu gani iko kaa kijanja right now?
Oi, vitu vya ajabu msimu wa sikukuu. Kamera ndogo yenye size ya punje ya chumvi. Gibson Kawago all the way from City of Waga. Tunakaa kijanja. Ni watu wengi sana tumekuwa tukiplan siku za sikukuu tuende sehemu ambazo hatujawahi kufika, na sometimes tunatamani kuwatoa wenzetu kwenda out sehemu ambazo hata tulikuwa tunashindwa kuafford kwa sababu tumesave pesa mwaka mzima, kwa hiyo tunaenda kuspend. Lakini muda huo huo teknolojia nayo inazidi kukua. Unafahamu kwamba sasa hivi kuna kamera ambayo imetengenezwa na size ndogo kama punje ya chumvi. Asa utaingia wapi? Utasogea wapi? Utakutana na nini? Na hautahisi kama kuna kamera, lakini kuna kamera yenye size hiyo. Hii kamera inaweza kufanya nini? Huko Washington, Marekani, chuo cha Princeton wametengeneza kamera ndogo ambayo saizi yake inafanana na saizi ya punje ya chumvi, ambayo ina uwezo wa kupiga picha ambayo ina rangi. Ni wengi sana tumekuwa tukiona kwamba kamera zinapozidi kuwa ndogo na kuweza kupiga picha, picha zake zimekuwa zikiwa mbaya na picha zake sometimes zinakuwa black and white. So for the first time kamera ambayo inakuja na saizi ndogo kabisa ina uwezo wa kupiga picha ambayo ni HD. HD kwa maana una uwezo wa kutambua rangi zote ambazo zimehusika na una uwezo wa kukiona kitu kama kinavyoonekana. Sasa kamera hizi zinatumika wapi? Kwenye suala la afya, watu wengi sana wamekuwa wakipata changamoto kuweza kufanyiwa scanning ya ndani ya miili yao, na vifaa ambavyo vinaingizwa kwenye miili kwa ajili ya kupiga picha vimekuwa na changamoto sometimes, picha yake ilikuwa haina quality. Kwa hiyo kamera hii iliyotengenezwa ina uwezo wa kupiga picha ndani ya mwili. Kwa mfano, ikiingia pipe ikaingia mpaka kwenye tumbo, una uwezo wa kuona kila kitu kilicho tumboni, na kama kuna uvimbe ama kuna sehemu pana shida, basi unaiona picha na wanaweza kukutibu na kukupa tiba kamili kabisa. Lakini kwenye upande wa teknolojia tumekuwa tukiona simu zetu zikiwa zina kamera ambayo inaonekana. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu sana sometimes mtu kukupiga picha bila ruhusa ama kukurekodi video bila ruhusa, kwa sababu utaona kakugeuzia simu, kwa hiyo unakuwa unashtuka. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakiuliza maswali kwamba vipi simu zinazokuja zikatengenezwa simu ambazo zina kamera hii ambayo kama ni size ya punje ya chumvi ni kwamba huna uwezo wa kutambua. Kwa hiyo size ndogo hii ina uwezo mtu akaweka kwenye kifungo tu, ama kwenye kofia hapa juu akaibandika tu, ama akaiweka kwenye shati hapa sehemu ya mfuko, halafu wewe usione chochote kwa sababu ni ndogo kabisa, na akakupiga picha na akakurekodi. Kwa kama mwanakaa kijanja, una spend, una go, una have fun na marafiki zako, umewaza kwamba sehemu hizi zina uwezo wa kuwa na hiki, na utawezaje kujikinga usiweze kupigwa picha? Kwa sababu najua wengine tunaweza tukafanya vitu ambavyo picha zikitoka tutapata matatizo. Hebu tuambie, hii teknolojia unaichukuliaje? Unaiona ni positive kwamba inatusave, ama unaiona ni negative kwamba inaweza ikawa na changamoto ndogo ndogo? Keep on listening to Wasafi FM. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, all the way from City of Waga. Kaa kijanja.
The Switch.